Yesu alizaliwa kuwa zero. Et pourtant yeye ndio tunasema njoo Mungu. Na manabii na balikuyako bo Isaya na bonani, eske nao walikuwa kwa utukufu ya nani kweli? Réponse iko selon Bible. Parce que mie niko na kitabu kia imani na kile kitabu ni Bible. Biblia ndio inaniambia kwamba Yesu ndio Mungu. Yesu ndio aliumbaka wa musulman. Yesu ndio aliumbaka wa Témoins de Jéhovah. Yesu ndio aliumbaka nyie wote. Sasa tusikie réponse kwa ile question. Frère, sikia réponse kwa question yako. Jean chapitre 8 verset 58.
Jean chapitre 8 verset 50.
Jean chapitre 8 verset 58, tuangalie eske Yesu ndio mwenye alikuwaka.
Bosi anakuwa kuchokoza kwa bosi yangu. Anakuwa kuchokoza.
Okay. Inasomeka hivi. Kama Yesu ni Mungu. Réponse ndio hii. Attendez frère. Jean chapitre 8 verset 58. Yesu akawaambia, kweli kweli ninawaambia ninyi, mbele Abrahamu hajazaliwa mimi niko. Réponse ile ni ya kwanza. Biblia inasema Yesu anasema yeye peke peke. Yesu anasema ava Abrahamu azaliwe, ava yote. Ninataka kupatia verse ya pili. Ava Isaya, ava Jeremi, ava nani wale bakuwe, Yesu alikuwa tu na iko na alikuwa kama Mungu. Haleluya, haleluya. Alikuwa kama Mungu. Na yeye alikia dunia akakuya vala mwili tena aliexiste toka zamani. Eske kwamba nimemshibia? Alishaenda.
Okay, kwanza nihurumie kuendelesha maulizo.
Lakini umesikia hapa?
Kama alisema seme ava Isaya na Ibrahimu bazalikane na Abrahamu, yeye ni Mungu.
Hapa Abrahamu. Sema sana.
Sasa jua nini mu Yohani 3 verset 10
Aloke nyuma.
Hey, msikie que réponse question bien.
tunapata déclarer kwa maana Mungu aliyopenda ulimwengu akamtoa mwana wake, yeye ni mwana wa Mungu, haiko Mungu.
Aha.
Kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu akamtuma mwana wake wa pekee.
Na yeye atasogeza hapa, yeye atasumbua. Okay, anasema manake Yesu yeye ni mwana.
Bosi ona kuya kwa huku, pardo sana kuya huku.
Msikie.
Yesu ni mwana wa
Yeye ni mwana.
Mako muko na déranger.
Ungejua kile déjà umerépondre kuchenye mimi nakupatia hapa. Sikia nakupatia deux versets.
Mtu anasikiliza calme, acha kudéranger.
Verset ya kwanza njoo hii.
Cha kusema
Utasema papa uko huru usiogope. Au unasema Yesu ni mwana, yeye haiko Mungu, sawa? Ah, msikie sasa. Jean chapitre 3. Jean chapitre 3 verset 20 inasomeka hivi. Nasi tunajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa sisi akili ili tumjue Mungu aliye wa kweli, nasi tuko ndani yake, ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu Yesu Kristo ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Hapa wanasema mwana amekuya na ule mwana ametupatia akili. Inaenda malizia inasema kwamba Yesu Kristo yeye ndio Mungu wa kweli na uzima wa nini? Wa milele. Ule mwana ndio alikuwa Mungu yeye peke peke. Vraiment c'est ça.
Tonge alikuya akajifanya mwana.
Voilà. Voilà. Okay, tunapokea musulman.
Bosi ona, bosi ona, ona. Pia kwanja huku kwanja, huku asikia mbona? Eh? Kuya huku kwanja, ona bosi msurumlie kwa huku kwanja. Mtu anakuwa calme, sikia kwa calme.
Sauti haitatoka.
Bon, haleluya.
Kwa sumbua sumbua.
Kaka huyu iko musulman anasema kama njoo nini atukukia na microphone.
Ndio. Mimi napenda sauti watu wasikie.
Parce que ah, pardon, bwana. Bwana sema. Parce que anazania kwamba microphone ndio inafaka kitu.
Haiko kuwaza.
Acha kwanza.
Nipatie kwa nani sasa? Kwa niseme sasa.
Ninakupa kuevite.
Ndio nipatie sasa kauli.
Microphone haifanyake kitu. Yesu aliwaka na bafu.
Hawa ni watu wengi wasikie.
Voilà. Sawa. Sasa nyie wote mwenye mko pale, si hatufate instrument. Hata nini tunahubiri tu vile instrument kusia haiko kitu. Voilà. Merci beaucoup.
Sawa.
Okay, msikie.
Hivi mimi nafurahi kunipatia nani kauli? Ndio, mimi nafurahi kunipatia nani kauli. Sasa mahubiri problème, mimi nilipenda hii kama tunaweza fungula modebe inaweza kuwa ya muhimu. Juu nimekuta umechanga changa vitu hapa. Kwanza umezungumzia kwamba Yesu ndiye Mungu. Umesema Yesu ndiye Mungu.
Sasa mimi nilipenda tuulize Yesu yeye peke peke mu Biblia, je, Yesu uko Mungu ama hapana? Tunaweza soma nani Yohana 20:17.
Soma hata wewe peke.
Ah, soma tu.
Ah, usome.
Soma Yohana 20:17. Tunauliza Yesu.
Haleluya.
Hapa kumefika katedrali, hapa kumefika pastor anasema uko Mungu. Eske ni kweli pale tuna Yesu peke peke aseme. Soma Yohana 20.
Au useme usome.
Soma.
Inasema kama inasema nini?
Tena mimi nasoma
Usikie ngoja kwanza, pardon. Tunapatia frère quand même occasion. Mwache ajidécharger vyake vyote, sawa?
Ndio.
Kama msikie, pardon. Kama mie peke peke nasema asome, quand même tualléger tâche, sawa?
Peti, ona. We. Ambia baba naleta fue ba kuwe nyuma.
Mie peke nisisome, tena ninasoma, tena ninasema no. Quand même tunaweza no.
Huyu anaweza soma.
Wewe usome huko msomaji.
Anaweza soma.
Wewe usome.
Acha some.
Kusoma haiko problème, wewe usome, haujui kusoma wewe.
Basi aenda pale, acha papa, ona acha aende.
Mimi ndafafanua sasa. Ndio.
Yohana
Yohana 20:17.
Okay.
Hapa nani hapa kunafika mwalimu anasema Yesu ni nani?
Msikie.
Ni Mungu. Unasema ndio Mungu.
Ndio.
Yohane 20,
Iseti.
Yohane sura yake ya 20 mstari wa 10. Yesu
Sauti.
Msikie ule ni Yesu yeye peke peke kunasema.
akamwambia,
Nani? Endelea tu.
usiniguse kwa sababu sijapanda kwa baba yangu,
Tuende polepole. Pale Yesu yuko naelezea mamake nani Mariamu. Anasema usiniguse kabla sijapaa kwenda kwa baba yangu. Si ule ni Yesu mwema anasema ni Mungu. Sawa? Tuende polepole. Tunakuta Yesu hayaenda kwa nani? Haenda kwa nani?
Kwa babake.
Kwa baba yake. Si ule ni Yesu, ni ule njo Mungu. Sasa pale mimi najenga kesho kwanza polepole.
Pardon, mwache aseme di, pardon.
Msikilize kwanza.
Naomba tunatosha na ile video.
Ndio, mimi najenga kwa swali polepole. Yesu hajapaa kwenda kwa nani? Kwa baba yake. Bo, na munasema Yesu njo Mungu. Sawa? Si pale tumekuta ke Mungu naye iko na nani? Iko na baba yake. Pastor
Yesu na iko na baba yake.
asi njo Mungu mweba nasema.
Yesu ni Mungu.
Ehe, Yesu njo Mungu mwenye iko na nani?
Mwache aseme, mwache explique, iko huru.
Na baba yake. Sawa? Ile ya kwanza mimi najenga pale kwa swali na niko naenda polepole. Pastor acha niambie babake na Mungu ule kama njo nani ule Yesu. Twende polepole. Tunakuta ke Yesu iko na baba yake. Si ule njo Mungu eh. Na mtu tuseme kwa si Mungu iko na nani? Iko na baba. Pastor ataniletea jina ya babake na ule Mungu ye Yesu eh. Enda polepole. Ehe, twende polepole. Ndio. Mkuwe makini.
lakini kwenda kwa ndugu zangu ukawaambie,
Ule njo Yesu anasema enda kwa ndugu zangu. Sawa, si Mungu iko na ndugu zake. Pastor atatupa ndugu yake na Mungu. Si ule njo Mungu wa pastor ye Yesu.
Useme kwanza
Tunaenda polepole, ndio.
Hapana kusema pastor, wewe useme vyako.
Sikiliza, ni makestio, sikia kwa makini.
Magesio bose haya comprendre.
Pardon, alors kwa kwanza.
Twende tu. Yesu ndio.
Hivi. Alors pardon, msikie.
Twende polepole.
Mwache musulman aseme vyake.
Mimi najidécharge.
Nyie hamutamsemea aseme vyake na mie ndio iko nauliza, hapana nyie.
Nye musikilize. Yeye njo mimi nauliza. Tunakuta kwamba Yesu njo Mungu. Mungu amekuwa na baba yake. Tunakuta Yesu njo Mungu. Mungu amekuwa na ndugu yake. Njo mnasema pastor atanipatia babake na Mungu kama njo nani ule Yesu na ndugu yake na ule Mungu kama njo nani. Tunakuta Mungu kuna ukoo. Endelea.
Unasikia nini?
Ndio.
Ninapanda kwa baba yangu na baba yenu,
Unasikia ati anaenda kwa ye Yesu, ye Mungu anaenda kwa baba yake na ule babake Yesu ni nani? Ni baba yetu. Sawa,
Unafaka vizuri kwa bien.
na kwa Mungu wangu na Mungu wenu.
Unasikia Yesu anasema anaenda kwa Mungu wake. Sawa? Si Yesu ambo njo Mungu. Sasa Mungu alienda kwa Mungu gani na yeye njo Mungu? Ile ndio nilipenda sasa nani
Haleluya.
Yesu akasema mimi
pastor?
Mwache nijibie sasa.
ndimi njia na kweli na mtu hafiki kwa Baba ila
Tuende kudanganya na mna gani?
Nyamaza kwanza bosi.
kwangu.
Acha sikia, tunakuta kwamba sasa acha nifafanue.
Unasikia nini?
Pardon, mie ndio kunauliza.
Ndio, mimi nafafanua. Ya kwanza wanasema Yesu anasema anaenda kwa baba yake.
Hakuna sehemu nini? Unasikia nini?
Sawa? Akasema enda ambia ndugu yangu, ndugu zangu, ye Yesu ule Mungu we. Nenda kwa baba yangu nani baba yenu. Mie na Yesu tunachangia nani? Mungu huyu, ule Mungu we. Kwa Mungu wake naye ni Mungu wetu. Hasi kwa Yesu njo Mungu, aliendaka kwa Mungu gani?
Okay, nijibie.
Ule Mungu ndio mimi napenda unipatie sasa.
Nijibie.
Okay, tupate jibu.
Ndio. Merci beaucoup.
Ikuwe njo Mungu.
Papa, umejibia, umeuliza mie nikujibie.
Ndio. Unipatie Mungu wa ule Yesu kama njo njo Mungu.
Nilisema hivi. Papa, kwa kimya, mie niko stable na ile question unaweza kuwa mtu wa akose le millième personne de me poser la question là.
Ndio.
Iko question najibiaka batu na batu ba mingi sana. Alafu kuwa stable na roho yako itulie parce que problème yenye nakuona yenye uko nayo iko problème ya lugha. Papa alinipatia verset na mimi namtampatia verset.
Mimi swali zangu ni
Verse. Ndio bien. Tunatafuta mu verse.
Hata tuambia vya mkichwa na hapana tu verse.
babake na ule Mungu.
Ehe.
Pardon, pardon.
Tunatafuta mule.
Mwache mie peke nifanye nini? Jibu.
Pardon kwa mwijoke kwa mwende.
Alileta verset na mie napana nini?
Jibu.
Merci beaucoup. Kitu kia kwanza kenye yeye anadanganyikia ni nini? Wakati Yesu mwache lugha inamkoroga, tusome mfrançais.
Musikilize kwanza, taelewesha.
Tusome mfrançais.
Soma. Kama ukusomaka ambia papa bafundishe kusoma.
Nilikuwa nasema hivi, niseme nilipikwa hata vendredi sana nilikuwa hapa, niseme kwa watu wanasomaka. Akisoma tu ka verset kama anabakia tu pale.
Hata kama kalianja wapi
Anasoma mlugha moja anabakia pale. Mais ile verset Yesu anasema ninapanda kwa Baba aliye Baba yenu, Mungu wangu aliye Mungu wenu. Msome na mfrançais tuangalie kama iko namna gani. Jean chapitre 20 verset 17. Jésus anasema hivi.
Soma bien.
Jésus lui dit, ne me touchez pas, car je ne suis pas encore monté vers, musikie. Je ne suis pas encore monté vers mon Père.
Ere wapi?
Wale
Vers qui? Unasikia?
Trase nasema pere ya ule Yesu ni nini?
Français inasema hivi. Attendez, attendez.
Pere ya Yesu tumuone kwa alienda.
Kaka nanya sema français inasema. Mais wewe ulisoma Kifaransa. Vers inaoneshaka nini kweli? Vers wanasema il monte, je monte vers, hapana chez. Anasema hapana chez mon père, mais vers mon père.
Veremo.
Or, attendez, attendez, attendez.
Mwanje sikiliza kwanza.
Jésus anasema je monte vers mon père, hapana chez mon père. Ile kwanza ni ya kwanza, lugha inakupiga chini.
Pere mo pere ule ni nani sasa?
Utasema uliniuliza.
Mimi siseme kubya pere.
Uko na turu yako ya kusema.
Pere ule njo unipatie sasa, haikuwe pere ikuwe she sijali.
Papa, haleluya. Haleluya.
Vers son père.
Haleluya. Pardon, est-ce que huyu aliniuliza au hapana?
Anipatie ule pere.
Haleluya, huyu si aliniuliza.
Pere wa Mungu.
Tunataka pita.
Okay.
Nani kuimba tu
Onesha kule. Okay, réponse njoo hii. Unaenda kweli?
Acha waende, acha waende.
Okay.
Pere wa Yesu mimi naweza
Anasema aseme tuone babake Yesu kama ni nani. Sawa?
ikuwe pere ikuwe she, kumbe pere ule njo nione.
Haleluya.
Amen.
Ananiambia nionyeshe babake Yesu ni nani.
Kweshe tuzwe ule pere.
Pere Yesu.
Tozoluka pere wana.
Asiende.
Kuna.
Unaenda
Kuna.
hapana.
Ona mwache, mwache.
Mimi ndio wane mimi ndio.
Ona ngoa bamurepondre. Bamurepondre.
Réponse njoo hii.
Toyoka, toyoka nalo lopose. Toyoka. Sasa mnyamaze kwanza. Tuko mkanisa. Tuko.
Okay, réponse njoo hii. Babake Yesu njoo wa wapi?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jean chapitre 14 verset 6. Est-ce que mtu ananifuata?
Alo, tusikie kwanza.
Tujue babake Yesu ni nani? Yesu anasema hivi sasa, msikie. Ninapenda kila mtu atoke hapa na amejua babake Yesu. Sawa?
Na babake Mungu.
Kwa pale papa. Mimi nilinyamaza papa. Wewe unaogopa nini? Mimi nilikunyamaza. Okay, wewe unaogopa, mimi ndio siogopa, wewe unaogopa nini?
Bo babake Yesu njo nani ino tani nani?
Okay, twende. Jean chapitre 14 verset 6 inasomeka hivi. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Ndio.
Yaani njia ni nani? Ni Yesu.
Kweli ni nani? Ni Yesu.
Ni Yesu.
Na uzima ni nani? Ni Yesu. Tumalizie verse. Sikia. Yesu anasema mtu hakuji kwa Baba ila kwa mimi.
Ila kwangu,
Eske anasikia ile Swahili? Yesu anasema hivi, msikie. Yesu anasema hivi, msikie. Anasema mutu. Yesu anasema mtu hakuji kwa Baba ila kwa nani?
ila kwa Yesu. Amen.
Vediri, tafsiri yao inasema hivi.
Kwa Yesu.
Yaani mtu hawezi sema ninaenda kwa nani?
Kwa Baba.
Kwa Baba. Unakuwa noko unaenda kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Yesu. Yesu anasema mtu hakuji kwa Baba ila kwa mimi.
Ndio.
Frase inasema hivi.
Eh.
Msikie, frase inasema hivi. Personne, attendez, personne ne vient au Père que par moi.
Jésus Christ. Moi.
Hasema hivi, personne ne va chez le Père. Mais anasema personne ne vient.
Viens.
Veut dire c'est le verbe venir. Yesu iko mbele yao anasema personne ne vient. Personne ne vient au Père que par moi. Veut dire wakati tunasema tunaenda kwa Baba, tunakuwa tuko tunaenda kwa nani? Kwa Yesu.
Kwa Yesu. Amen.
Verset 7. Attendez, baseme vile. Wanasema personne ne vient.
Hakuna atafika kwenye mbaba, atafika kwenye msekirite.
Hakuna hapa anasema hakuna mtu, anasema mtu hakuje. Kuje.
Hakuna na
Personne ne vient. Verset 7 msikie. Tujue kama Baba ni nani.
Toyoka nani?
Verset 7 msikie. Yesu anasema, papa unaogopa nini? Mimi nilikunyamaza. Ah, debazi toke mwingine we yeye ajibie. Wewe ngojea response ni uliniomba na kupatia.
Siatosheka mpaka pale hauyaniambia baba wa Mungu kama ni Mungu wa Yesu kama ni nani.
Okay, sois calme. Kama huyu atosheka mimi nakwambia tu njoo hii. Restez calme papa, na sasa na mimi ndakuuliza frere. Restez calme. Restez calme.
Calme.
On a
Amen.
Calme.
déjà resté calme.
We.
Parle encore.
Verset 7 inasomeka hivi.
Twende.
Mungu wa Mungu kama ni nani? Mimi niliwaza ndio mbona
Bose bali uli pose question bana kunyamaza.
Esko iko na esprit ya deba, anaogopa nini huyu? Sasa sikuwe kimya. Mwenyewe iko na kweli asema semake. Ninampatia verse mbili msikie. Yesu anasema hivi. Kama mungalinijua mimi, mungelijua Baba yangu vile vile.
Mimi
Ni tafsiri Yesu, kama mungelinijua mie Yesu, mungejua na Baba vile vile. Haleluya. Okay, twende pale. Msikie.
Musikie.
Na tangu sasa
Tusikie sasa.
Mumemuona. Amen.
Halo.
Musikie bosi ona.
Sikia kwanza repose.
na tangu sasa munamjua na mumemuona.
Ah.
Yesu anasema, msikie mmoja ni tafsiri. Yesu anasema kama mungelijua Baba hapa anasema kama mungelijua Baba yangu vile vile, kama mungelijua mimi Yesu, mungelijua na Baba vile vile. Yesu anasema na tangu sasa mumemjua na mumemuona. Kesho yangu njoo hii.
Wameona Mungu.
Atanishibia atande.
Wameona Mungu we.
Kesho yangu wanafunzi waliona nani? Waliona nani? Na Yesu alijibia nini? Mumeona na tangu sasa na tangu sasa kwani parudilia, na tangu sasa mnamjua na mumemuona.
Ona.
Wameona nani? Baba.
Yesu Mungu Baba.
Yesu Mungu Baba.
Verse 8 msikie jibu ya huyu.
Si ni kweli Amen.
Haleluya. Verse 8 njoo hii.
Nimeanza kukoka kidogo. Sema nini jo aende atatenda kwa babake.
Verset 8, verset 8.
Alimuuliza 8.
Verse 8 inasomeka hivi.
Verset 8.
Aye papa.
Verset 8 inasema. Boss, verset 8 inasema.
Msikilize. Unasikia nini kweli?
Bado msikie.
Halo, tusikie verset 8.
Verse 8. Inamsomea verse 8. Verse 8 inasomeka. Tumesikia kwanza ku verse 7.
Fate verset 8.
Tumesikia kwanza ku verse 7 kwamba tumesikia ku verse 7 kwamba wameona nani? Baba. Na tangu sasa mumemuona.
Baba. Jua.
Mwenye alikuwa mbele yao ni nani? Ni Yesu. Pengine waliona nani? Baba, Baba, Baba. Verse 8. Ngoja kwanza papa.
Kwa hiyo tusikie kwanza verse 8.
Verse 8 msikie. Verse 8. Filipo akamwambia.
Filipo akasema nini?
Filipo akamwambia,
Mie.
Bwana, utuoneshe Baba na inatufaa.
Sasa ndio ulizo ya huyu.
Haleluya. Huyu amesema nimuoneshe babake Yesu, sawa? Na ile meme atande papa
Meme question yako bose chunga eh. Ngoja kurépondre.
amesema nimuoneshe babake Yesu.
Aweze convaincre Muislamu.
Tunauliza ndio Yesu ndio Filipo anauliza sasa Yesu amuoneshe babake kama ni nani?
Ni nani?
Yo zoba yo.
Haleluya.
Tumuone sasa.
Tuone kama atatokea kule wapi.
Ndio.
Kama atakuya iko hivi. Filipo anasema Bwana utuoneshe Baba na inatufaa.
Baba nena tu. Fa amen.
Vedile réponse yenye Yesu atatuambia njo ile réponse ya kuona kama ni baba wala hapana.
Hapana, ndio.
Verse réponse njo hii. Yesu akajibu akamwambia hivi. Yesu akamwambia nimekuwa. Verse 8, Filipo akamwambia Bwana utuoneshe Baba na inatufaa.
Ah, boss ona.
Verse 9, Yesu akamwambia nimekuwa pamoja nanyi wakati mrefu hukunijua.
Mhm.
Filipo alisema wamuoneshe nani?
Ule ndio mwenye aliimbaka piano. Mwenye alivaa
Ye papa.
Baba
Yesu anajibia nini? Nilikuwa pamoja nanyi, nimekuwa pamoja nanyi wakati mrefu hamkunijua.
Nanyi. Nanyi. Refu. Jua.
Maana Yesu ni nani?
ni Mungu.
Papa.
Alisema wamuoneshe. Filipo alisema wamuoneshe nani? Yesu anajibia nimekuwa pamoja nanyi wakati mrefu haukunijua. Vedile hapa Yesu anaenda jionyesha que c'est lui le Père.
Amen.
Asa msikie huyu nimsaidie. Wakati Yesu anasema haleluya. Hata ukataka tutasoma hakuna shida.
Kitabu chenye haiko chake kitakwambia nini?
Haleluya.
Kanisa la Bwana, haleluya.
Amen. Msikie.
Kimya.
Atande. Wakati Yesu anasema baba yangu, Mungu wangu, msikie.
Acha boss, unasikia nini kwa enda kwanja?
Asha kula kwa madawa mwache. Anatumia madawa.
Msikie. Wakati Yesu anasema baba yangu, Mungu wangu, ule baba yake njoo wa wapi?
Asha kula kwa madawa. Kama yako la kazo
Ah.
Ule Mungu wake njoo wa wapi?
Wapi?
Réponse njoo hii. Tukamate ile Jean chapitre 14 verset 10. Monsieur.
Pastor atombokake wala piganake.
Anasema ya
Ah, Yesu alikuwa pale.
nani alituambia Baba ni nani na Mungu wake ni nani? Msikie réponse.
Eh.
Jean chapitre 14 verset 10. Hamwamini ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba ni ndani yangu?
Bani ndani yangu eh.
Vedile Yesu iko ndani ya Baba na Baba ndani ya hatuwezi basépare, ni mumoya tu. Wanafunzi waliona nani? Baba.
Baba eh.
Yesu ni nani? Ni Baba. Ndio maana sasa msikie.
Master.
Papa, kama Mungu nasikia, wengine biko nasikia, ninasoma verse ya mwisho.
Mimi nishasikia neno.
Mimi nishasikia.
Biblia iko créée par nani? Ni par mzungu bien ni par qui?
Bwana ulize bose.
Yangu haviaisha.
Yesu amwambia
Mimi nataka kuonesha na mbinguni kama Yesu ni nani.
Okay. Msikie sasa.
Jua anaweza sema
Haleluya. Kaka anasema sasa maana Yesu ipo alikuwa anasema Mungu.
Wanje mkia
Ni Mungu wa wapi kwe? Ninampatia réponse ukiajue kama Yesu yeye njoo Mungu na yeye njoo Baba.
Ni nani?
Yesu.
Papa, Mungu ni nini kwanza? Huyu ashaingia mkono. Mungu ni kusema Mungu iko nini?
Fule fule anakuwa na mtaka.
Okay.
Mungu ni muumbaji.
Romain. Niko na réponse Mungu kulia, Mungu anasikia.
Mbona unakanyanga mareposa za watu na wewe
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tuangalie verse ya mwisho.
Ona bose, mbona haya sikia repote ya huyu?
Romains chapitre 9 verset 4 nasoma hivi.
Mubane ule.
Walio Waisraeli wenye kuwekwa kama wana, wenye utukufu na maagano, wenye kupewa sheria na utumishi wa Mungu
Washanja kanyaga na Mungu pale. Washanja kanyaga na Mungu pastor.
Ubila shoko.
na ahadi yao. Verset 5 msikie. Na ndiyo na Baba ni wao. Ni wao. Na katika hawa alitokea Kristo. Na msikie, na katika hawa Waisraeli alitokea Yesu Kristo aliye Mungu wa kweli, mbarikiwa milele na milele.
Na lele.
Hapa wanasema kwamba Mungu mbarikiwa milele na milele, son nom c'est qui?
C'est Jésus.
Jésus Christ.
Christ. Amen.
Kristo wa Nazareti.
Alafu ndio ile Biblia inasema kama mtu atapinga hapa atakuhubiri mwe.
Très bien.
Voilà. Vedire réponse yenye aliniuliza, ngoya, réponse yenye alingoya, question yenye aliniuliza, ule Mungu aseme Mungu wangu.
Hapa sasa réponse ndio inasema sasa ule Mungu hapa panasema ule Yesu atande frère. Kama wewe uelewe, sisi tunaelewa, sisi watoto wa Mungu. Hapa nasema huyu Yesu Kristo, huyu Yesu Kristo ndiye Mungu mbarikiwa kwa milele.
Usijihesabu Usijihesabu kati ni haki mzee.
Amina.
Amina.
Et pourtant msikie Deutéronome chapitre 6.
Bosi, unasikia nini kwa bosi yangu?
Deutéronome chapitre 6 verset, Alléluia.
Pole pole.
Yaani
Deutéronome chapitre 6 verset 4 inasomeka hivi.
Sikize sasa. Ona hivi mzoee usome utasema
Pastere tunauliza.
Chunga biko nanja répondre wewe.
Haleluya. Kule wanasema Yesu Kristo ndiye Mungu mubarikiwa milele na milele.
Mbona wakati ko naenda?
Sawa? Sasa hapa wanasema aseme Yesu ndio Mungu mbarikiwa milele na milele. Mais question ya kujiuliza, wa Mungu ni wangapi?
Mupatie neno na aseme.
Deutéronome chapitre 6 verset 4 inasomeka hivi.
Eske nishakwasa sema hapana? Nisiyapata Mungu wa Yesu.
Sikia e Israeli, Bwana Mungu wenu ni Bwana mmoja.
Mumwaje maliza.
Wanasema kwamba Mungu wa Israeli, le Dieu qui a créé le ciel et la terre, c'est un seul Dieu.
Ni mmoja.
Et pourtant kule tulisikia kwamba Yesu Kristo yeye ndio Mungu wa kweli, mubarikiwa milele na milele.
Ndio Mungu.
Manake Mungu mwenye aliumba mbingu na dunia c'est qui? C'est Jésus Christ.
C'est Jésus Christ.
Kristo.
Alafu mimi nampatia parole, nimemjibia.
Mupatie
Aliona Baba na Baba alikuwa ni nani? Ni Yesu.
Wa peti msikie peti.
Sawa.
Boyo Yaka
Nyenyenye.
Acha kwanza mimi naja maliza
pastere.
Mungani
kama mimi nenda sawa.
Musikie.
Nyenyenye.
Sikia kwanza.
Nye.
Hapa sasa mimi nataka zungumuza deja, mimi napanda paka mbinguni. Mimi nauliza Yesu mbinguni uko Mungu ama hapana?
Si basha kurudishia.
Sikia sasa, mimi nauliza tena pale hatuyapata kwanza Mungu wa sikilia kwanza, hatuyapata Mungu wa Yesu. Mimi si habari niambia kama ni nani?
Hana Mungu.
Hana Mungu.
Wala kumupata.
Tunasikia wanasema
Haleluya, tunasikia. Ngoja kwanza hapa useme.
sawa, twende polepole.
Hapa useme tunasikia. Amesema hayapata Mungu wa nani?
Moderateur ni nani? Hauyanipa yeye.
Pardon, hayapata Mungu wa nani?
Wa Yesu.
Mungu wa Yesu haiko paske Yesu njoo Mungu
Hauyanipa yeye.
Mungu.
wa kweli.
Mungu anaweza kuwa na Mungu kweli.
Wewe njoo uelewe, wewe uliza, uliza.
Sikia sasa, twende polepole.
Musikie pole pole.
Mimi nauliza sasa mbinguni, sikia.
Mungani anje uliza kisha.
Pastere bala
Pastor, acha kwenda
Yesu ni
kutupatia
mbali.
mtumwa wa Mungu.
Nilipenda usome wa kwanza wa Filipi hapa nisome 2:5.
Ni mprofeta sababu Muhammad, sababu Isaya.
Wanasema kuna Mungu mmoja na mpatanishi mmoja ni mwanadamu nani?
Yesu ni mwabwaye. Iko sababu Muhammad ya Elia Soma hiyo
Yesu.
Ni
Wafilipi.
Sawa?
mwanadamu.
Tunakuta kia kuko acha kwanza.
Haleluya.
Iko mkichwa deja naisha.
Alete verset, leta verset.
Alete verse mwenyewe tuisome.
Leta verset kwanza tusome.
Ehe.
Wafilipi combien?
Tuisome bien tuielewe.
Twende Wafilipi 2:5. Mimi natafuta inasema kuko Mungu huyu mumoya na
Okay.
Na mpatanishi
mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni Mungu na wanadamu ni mwanadamu Kristu Yesu.
ni mwanadamu.
Tauliza tena ndiyo mwanadamu Kristu Yesu. Eske Yesu ni mwanadamu? Hasa hapa mimi nenda paka mbinguni nyewe nyamu na mecho akirosa nibapatie sasa Stefano.
Tusome kwanza Wafilipi 2:5 sawa?
Ndio amen.
Atuanje soma.
Mimi nauliza fafanuzi.
Abante uliza.
Pastor anasoma kwanja, wewe ikale kimya kwanja.
Tusome verse.
Asema
Tuone Yesu ni nani?
Wafilipi 2:5 inasomeka hivi. Muwe na nia hii iliyokuwa ndani yenu, samani, muwe na nia hii ndani yenu iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu vile vile. Point. Ndio ile. Divasi keti unaleta venye viko Biblia.
Kwanza naye aseme moyake kwanza.
Hapana, tusikilize basome Biblia, badi tuache mapo, tuache ubishi.
Acha amesema Wafilipi 2:5
Tuache twende kwa
Useme wa Filipi 2
inasema kwamba kuko Mungu mmoja na Yesu Kristo mwanadamu. Ndio hapa inasomeka hivi, oya, muwe na nia ndani yenu iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo vile vile.
baisome.
Hapa baseme kwa vile.
Endelea sasa, endelea.
Hapa wanasema verse 6. Verse 6 inasema hivi, ndiye
Peti na ona. Angalia kimya cha watu.
alikuwa kwa namna ya Mungu.
Alikuwa namna, haiko kusema Mungu sawa sawa.
Mais oui, si tunaelewa.
Namna.
Sasa mimi napenda sitafafanua pale juu kutafuta wakati.
Mais haiko verse ulisema verse sema
Wenda verse na nikimbia ndio. Twende pole pole sawa. Mimi
Me haiko njo verse
verse naipenda.
iko deja.
alileta ile inakuwa tofauti.
Mimi ninaijua, amesema sema nikupatiayo.
Unaweza kusaidia mimi ile naonyesha ke kuko Mungu mmoja na mpatanishi ni mwanadamu Kristo Yesu.
Me ile ya kusema mpatanisha haiko njo hii verse
Kuverse gani?
Sasa mimi naonyesha mbinguni, twende pole pole.
Ninakupatia verse kwanza tuanze na pole pole.
Bo, acha twende pole pole.
Mimi kwa kubyenyu mnisikie niulize kwanza na mie.
Mimi naonyesha sasa mbinguni. Kamata soma Matendo ya Mitume.
Mimi nauliza.
Bishana hapa ubie balikia tufundisha neno.
Matendo ya Mitume 7:55.
Makwa tunataka katala kusikia neno na mkia bishana.
Tusikie kama pale deja
Wasikie
mimi nataka onesha Yesu mbinguni ni Mungu ama kama ni nani.
ala mwisho.
Pale tutakuta tena tofauti tena iko pale.
Matendo ya Mitume 7:57.
Inasema nini?
Ndipo wakapaza sauti ya juu Na kuweka mikono yao juu senga.
Sengansenge. Sengansenge.
Lakini yeye akiwa amejaa Roho Takatifu akakaza macho mbinguni,
Ule ni Stefano akakaza macho wapi? Mbinguni.
akaona utukufu wa Mungu
Tusikilize.
Akaona kwanza utukufu wa Mungu.
na wa Yesu akiwa amesimama kwenye mkono wa kuume wa Mungu.
Wa Mungu. Twende polepole. Tumekuta pale kuko watu bade. Sawa, hey, tumekuta pale watu bade. Kuko Mungu na Yesu iko kumkono wa kuume. Hasi kakuwa Yesu ndio Mungu. Hai tena kuna kwa watu bade. Yesu iko hapa na Yesu iko kudroite na Mungu hapa.
Okay. Nilete jibu.
Na mnasema ni mumoja.
Nilete jibu.
Ndio.
Mnasema Yesu ndio Mungu.
Nilete jibu. Haleluya, nilete jibu.
Eske ni Yesu?
Ndio.
Haiko Mungu.
Wachano balete jibu.
Okay.
Mwache
Haleluya.
Haya maliza.
tupate
Wanasema mwana wa, kwanza ni mwana wa watu pale, kuna mbinguni angali mwana wa watu, wa binadamu tu.
Mwache mie niseme basi.
Kuko watu bade mbinguni kuko, acha nifafanue. Ngami nitamaliza kufafanua.
Ngoja fafanua.
Tunakuta ke kuko Mungu
Njoo, wazo leleshe.
Sikiliza kwanza, sikiliza huyu aseme.
na Yesu anakuwa hapa. Si vimekuwa vitu vide tofauti.
Pardon, tunafanya hivi, mwache aseme.
Wa kuume ni vitu vide tofauti.
Pardon, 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 pardon.
Yaani hakuna
Endeleza. Endeleza Kwa Mungu kuwa gauche na droite kwa.
56, 56.
56.
Naye akasema, tazameni, ninaziona mbingu zimefunguka na mwana wa binadamu akiwa amesimama kwenye mkono wa kuume wa Mungu.
Ye nani?
mwana wa nini? Wa binadamu.
Wa binadamu.
Mbinguni na mbinguni Yesu angali tu mwana wa nini? Wa binadamu, haiko Mungu.
Miacha yenye nimeona
Nijibie au
Ni watu bade tofauti.
Ndio, ndio.
nijibie.
Mungu iko hapa na Yesu iko hapa.
Ngoja jibie.
Haleluya.
Ni watu
Biswahili vya
Okay,
bade, haiko mumoya.
mabiblia
tunafanya hivi.
Unataka tudanganya.
tutumikishe kwa Biblia moja.
Pardon, pardon papa, pardon papa.
Haiko Swahili.
Mwache mie nipane jibu.
Siamaliza.
No, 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 wewe umepana verset, ni verset, verset, verset.
Mimi nataka ongeza na Luka 18.
Una iko na mbili ya hiyo.
Pardon, msikie. Tunafanya hivi.
Tutumikishe kwanza moja. Tuchague Biblia moja tutumikishe moja. Kila mtu alete verse yake tuisome mwile ile.
Luka 18.
Atajibia vingapi vimoya vimoya kwanja.
Luka 18.
Luka, sogea nyuma pardon papa.
Luka.
Zoge nyuma, zoge nyuma, zoge nyuma.
Tusikie Luka 18:18. Mwache madhabahu wazi.
Zoge nyuma.
Mwache madhabahu wazi.
Moize, Moize.
Okay, Luka 18 18.
Sawa.
Moize.
Ona.
Kia kontrole kwa huu.
Na mtawala fulani akamuuliza akisema, Mwalimu mwema,
Musikie sasa. Sibiki nauliza Yesu, ule Mungu mwenye anasema Mungu.
nifanye nini ili niurithi uzima wa milele?
Zenye sie wote tunatakaka sasa uzima wa milele.
Yesu akamwambia, kwa nini unaniita mwema?
Yesu akaambia ule mtu akasema nini? Kwanza Yesu ananiambia juu ya nini unaniita mwema? Si Yesu iko najibia ule mtu.
Hakuna mtu aliye mwema ila mmoja, Mungu.
Ehe. Ila mmoja Mungu peke yake. Yesu ameshikatala mwema, anasema mwenyewe ni mwema ni nani?
Ni Mungu.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Tunarudia mwa ile
Ndio iko nasema naye
Ni mwana wa
verse
na mwingine napo ya
binadamu.
amenipatia, sawa?
Ndio.
Hautasomea, turudie mwa ile verse. Actes des Apôtres 7 verset 56. Turudie pale.
Sengasenge.
Attendez, attendez.
Sengasenge.
Tuanzie kwa 55.
Jua lengo yangu mimi nilikuwa ushajua lengo langu kwanza.
Ata papa, papa, Matendo 7 55.
Boss, si ulisema bana nani bana nyamaza.
Mbinguni Yesu iko mkono wa kuume wa nani?
Tunasoma Biblia.
Eh? Boss.
Mkono wa kuume wa nani?
Patro.
tumesikia sasa.
Moize.
Vitu vide tofauti. Ndio, vitu vide tofauti.
Okay, tunafanya hivi.
Pale.
Vitu vide tofauti.
Tujoge nyuma kwanja huko na
Tumeelewa sasa, tusikilize tena.
Na Yesu iko kudroite yake.
Haleluya.
Haiko pamoja.
Papa, papa, ngoja tushasikia.
Mnataka wa yeye haiko pamoja.
Wewe sema, pardon, haleluya.
Amen.
Kila mtu iko na no, mimi sitaitika.
Tunakubaliana
Ndio.
Yenye unasema vyote ni bongo.
tunakubaliana.
Haleluya. Mie ninakatala.
Hii Biblia si Mungu natudanganya mbona?
Mie ninakatala. Haleluya.
Hapana, ngoja aseme, si
Ngoja mie ninakatala venye anasema ni bongo.
Unakuwa bongo sasa
ngoja naye asome.
Voilà.
unakatala Biblia pale
Kisha gombania
No, mie tunarudia mu verset yako.
Biblia inasema.
Acha kwenda aseme, yeye amesema tumesikia. Kisha ache na mwingine naye aseme.
Boss, boss. Aloe.
Haiko vita.
Moize. Moize, paka
Yeye amesema tunaelewa. Aache sasa na mwingine naye asome.
Okay, tunafanya hivi. Msikie. Amenipatia verse.
Ya mu Biblia.
Bado.
Kujua tutafuta ubishi.
Bado. Haleluya. Amenipatia verse.
Aloe.
Yeye alishakaelewa modèle yake. Mie siitike vyenye raison pour laquelle kenye kinaacha mie si.
Na mimi sitiki.
Bado papa, bado papa. Tunafanya hivi. Bado.
Moize.
Bado papa.
Moize. Musa, Musa. Ona.
Mie Yote wenye wamesema, ngoja kwanza. Yote wenye wamesema ni bongo. Mie sitaleta yengine verse, mie sitasoma leta yengine verse. Ngoja, mie sitaleta verse yengine, ninarudilia mwa ile verse moja yake. Msikie sasa. Ninarudilia mwa ile verse moja yake. Msikie. Actes des Apôtres 7 verset 55. Tuanzie pale.
Hapana, haiko njo Mungu.
Papa.
Ile ni kwenu, haiko njo Mungu.
Pardon mama, pardon.
Mungu papa. Hapana.
Soma lobi. Soma, soma, soma.
Atasipo
Soma na yoga.
Niko nasema nauliza mnakatala. Msema tunaamini ndio.
Soma.
Soma nisome.
Soma.
Mie nasema hivi.
Soma.
Mie sitaleta
Boss,
Ndio bandana
verse
unasikia nini
na libalana
yengine,
ujisi?
banapita.
lakini ninarudia mwile verse yake nyashaka sikia mubaya.
Kwa mtu mzima kabisa.
Ninaitafsiri musikie bien. Okay. Ninaianzia ku 55 mpaka 59. Musikie. Naye akijaa Roho Mtakatifu, huyu ni Stefano, akakaza macho yake akatazama mbinguni, akaona utukufu wa nani?
Stefano mbinguni.
Wa Mungu.
Wa Mungu.
Mufrase, il a vu la gloire de Dieu.
De Dieu.
La gloire de qui?
De Dieu.
Hapa wanasema na Yesu akisimama kwa upande wa kuume wa Mungu.
Mungu.
Attendez.
Bose sikia kwanza.
Question njoo hii. Musikie, question ya kujiuliza, upande wa kuume wa Mungu njoo nini selon Biblia? C'est ça non?
Yepeka aliwaambiaka wamituma nenda matayarishia makao kwa baba yangu.
Hapana. Haleluya.
Alo toyo kanani?
Ala, parce que mu français, pardon.
Eh.
Mu français upande ya kuume wa Mungu. Mu français upande ya kuume ya Mungu wanaita la droite. La droite de Dieu. Ile la droite de Dieu tu, avant niendeleshe verset msikie kama ile upande wa kuume wa Mungu njoo kusema nini. Exode chapitre 15 verset 6.
Amen. Exode 15:6.
Exode 15:6 msikie kama upande wa kuume wa Mungu njoo kusema nini.
Kutoka.
Exode 15:6.
Kutoka 15:6.
Kila kipande cha Mungu kama kishaka
Voilà. Msikie parce que hata mwa hii madini huku wanakiaka tudanganya wanasema pardon, pardon.
Boss, ona pardon, hii ni kanisa hii kwa mafuyo, pardon sana, pardon sana.
Parce que mumadini huku wanasemaka nini?
Meko mtu asumbua sumbua sana.
Aseme Mungu anaikala hapa na Yesu anaikala hapa na Roho Mtakatifu anaikala pale.
Leo Na Roho Mtakatifu pale. Anasikia
Tuangalie Biblia, hapana maneno ya kusema sema mes frères. Tusikie sasa. Upande wa kuume wa Mungu ndio kusema nini? Inasema hivi. Exode 15:6 inasema mkono wako wa kuume e Bwana ni wa utukufu, ni wa utukufu kwa uwezo. Mkono wako wa kuume e Bwana unavunjavunja adui. Hapa gisi iko na tafsiri mkono wa kuume haiko nafasi fulani, lakini iko puissance. Donc unaikala, haleluya.
Amen.
Inavunjavunja nini? Adui. Vedire ile. Donc wakati wanasema Yesu anaikala kwa mkono wa kuume, anaikala fasi kwenye kuko puissance. Puissance de Dieu ya kuvunjavunja, ya kuharibisha. Turudilie mwa ile verse yenye alipana sasa msikie.
Trinité inatokea wapi Trinité?
Actes des Apôtres chapitre, msikie.
Dieu le Père, le Fils, le Saint-Esprit.
Actes des Apôtres
Trinité inatokea wapi?
Ndio, amen.
chapitre, pardon.
Amen. Ndio. Actes des Apôtres.
Mimi nauliza na wewe unasikia.
Ah, ngoja. Actes des Apôtres chapitre 7 verset 57.
Sema iseme niende. Shaopokea hapa sana.
Naye akijaa Roho Mtakatifu akaanza akakaza macho yake akitazama mbingu akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama kwa upande wa kuume wa Mungu.
Akaangalia yulu
Tumesikia upande wa kuume wa Mungu. Pengine Yesu alikuwa anasimama munafasi ya kwenye kuko puissance ya uwezo ya nani? Ya kimungu. Tuendeleshe verse msikie sasa.
ya kimungu. Amen.
Verse 56. Na akasema, tazama ninaona mbingu zimefunguliwa na mwana wa watu amesimama, unaona, amesimama kwa mkono wa kuume wa Mungu.
Bila ya Mungu ya kimungu.
Haiko kusema alikuwa hapa ku droite. Attendez frère, papa, ngoya. Ngoya, mimi nitapana papa. Bible ndio ituongoze sawa? Okay. Voilà, inasemeka hivi.
Lakini Yesu naye kuna mama wenyewe mzalaka.
Attendez, ndio. Attendez, tunafanya hivi.
Wenyewe umbaka Maria ni
Mwache nimalizie butamu ya butamu hapa. Butamu ya butamu hapa ndio hapa sasa.
Ndio wenyewe mzalaka
Verse msikie, verse 57. Pardon. Wakapiga kelele kwa sauti kubwa, wakaziba masikio yao, wakaamuru Wakamrukia kwa nia moja, wakamsukuma nje wa mji, wakamtupia mawe. Verset 59, msikie. Wakati Biblia inasema Stefano aliona Yesu anakaa kwa mkono wa kuume wa utukufu pale mwa kile kiti cha pisasi, aseme watu wakafuata sikia nini? Kole wakakamata nini? Majiwe. Verset 59, msikie sasa. Wakapiga Stefano kwa mawe, naye aliomba. Ifo tuangalie kama kule nani mwa kile kiti pale kwa mkono wa kuume nani njoo iko hapo. Tuone kama nani njoo mwenye iko pale. Msikie sasa verset 59. Wakapiga Stefano kwa mawe, naye aliomba akisema, msikie sasa. Msikie. Naye aliomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu.
Eh. Yangu. Amen.
Alisema nani? Bwana Yesu apokee roho yake.
Hakusema Mungu. Amen.
Veut dire wapo kama hapa anasema Bwana Yesu, ça veut dire kwa hakusema Mungu, mimi anasema Bwana Yesu.
Na Yesu.
Veut dire anafuata kamata jina ya ule Mungu parce que Mungu haiko jina, c'est un sujet d'adoration.
Rasio.
Kwa mfano msikie, ndezi kuwa na hii telefoni, msikie.
Amen. Amen.
Shindwa na masomo, kamata sije.
Msikie.
Unashindwa kwa masomo tunamaliziaka watu.
Haleluya.
Mimi sikusomaka hata, lakini nimesikia.
Msikie. Papa, mama, mama, mama.
Yule mere ni mdiaka.
Msikie, pardon. Msikie, ngoja kwanza.
Hapana, unasikiliza maandiko.
Pardon, pardon, pardon.
Sawa mama, sawa mama kambi.
Stefano akasema Bwana,
Takupa
Yes.
Bwana Yesu, pokea roho. Pedire mwenye anapokeaka roho za watu mbinguni ni nani?
Yangu ni Yesu.
Yesu anaikala munini? Kiti cha ufalme kwa mkono wa kuume,
Mukiti ya
Kumsalaba aliliaka nani?
pedire mkiti cha pisasi. Mimi nitakupatia nguo, nitakupatia repose.
Kumsalaba nani aliliaka nani?
Okay, nimesema Mungu ni sujet d'adoration.
Ati baba yangu kwa nini unaniacha? Golgotha.
Kwa mfano, muone hii telefoni.
Pale alikuwa anashavala mwili ya moto.
Kwa mfano mie ndezi kamata hii telefoni inakuwa Mungu yangu. Vedire yenye natia kwa espoir yangu, yenye ndezi abudu, ndezi iomba. Mimi bakeniuliza jina ya Mungu wako njo nani? Ndasema nini?
telefone.
Haleluya.
Ele mfano na nasa.
Bakeniuliza, pardon.
Lumumba alikufyaka Kongo, Kongo mzima na aliaka Lumumba.
Boss, ona deba hapa msikie hapa imekuwa deba hapa.
Unasikia?
Msikie
Haleluya.
Ndio mtoto ambia Lumumba ndio Kongo.
huku
Bakeniuliza jina ya Mungu wako ndasema ni telefoni. Parce que Mungu haiko sina iko titre kisi wanasema gouverneur.
Telefone ame. Ndio.
Mais jina ya gouverneur ni nani?
Eh.
Kisi wanasema president.
Fachi beto.
President. Jina yake ni nani? Tshisekedi.
Nero Kongo ni afachi.
Haleluya. Veut dire Yesu kama wanasema Mungu hapa, Stefano alifuata ona mwenye naikala mkiti c'est Jésus seul.
Yesu nali
Ngoja nimpatie réponse ya mwisho. Ephésiens chapitre 4 verset 10.
Eh.
Toka pale enda wewe.
Pour que tujue kama mkiti nani ndio
Efesi.
Toka pale enda.
anaikala kule
Eh.
Enda toka pale hata kutuambia.
mbinguni. Haleluya.
Amen.
Biblia tujue mwenye anaikala papa.
Utakuja
Papa wewe wa utakuta sumbua sana pale.
Boss, boss.
enda kwanza. Unatupisha nyuma.
Asiende, asiende.
Mtu mimi niko nasema kweli ndio anasumbua.
Wewe unatupisha nyuma unasema kweli ya wapi?
Wakongo hasumbua.
Sasa wanakupatiaka
Efesie
Unaona kwa kweli
question,
4:10.
alitisha mjina Chilombo kama ndio mwenye.
wanakuomba response.
Haleluya.
Eh, Efesie 4:10.
Sasa unajua kisi ni mfano ndio tulikuwa na
Msikie. Ephésiens 4 verset 10.
Mwenye wanakwambia mjina Chilombo kuti ndio mwenye pei.
Eh.
Ya wapi?
Tuangalie sasa mwenye iko yulu ya vyote na mwenye
Wewe unaweza bipote.
Ah.
naikala mkiti kule mbinguni kama ni
anasema wewe ameni kama ndio mwenye
Nani ame?
nani? Mimi msisahau Stefano aliambia nani?
Wewe sikia yuko nasema
Bwana Yesu, pokea roho yangu.
usisikie kusema
Vedile ni Mungu mwenye.
Kugoshe ya nani? Kugoshe ya nani?
Boss, sikia kwa ona, endelesha
Okay.
Wanakwambia ke
mahubiri
Ina maana haiko nani?
deja kisi kuna telefone deja moto ni Mungu wako unapasha yecho vile.
Haiko Mungu, ni mwana wa
Haleluya. Ava.
Unaona kwambia
Haleluya. Msikie.
Mtoto uko pale nani?
Msikie.
enda.
Ngoja kwanza, pardon, frère.
Uko nayo
Boss, pardon kwanja.
Papa mwende fanya madeba kule. Pardon.
Tumalize tusikie kwanza pastor. Endelele.
Msikie. Yeye anasema aseme kule mbinguni kuko gauche na droite.
Endelele. Wakupotea tapotea.
Njoo mie sasa hapa frère, haiko blague. Umesema Yesu ndio anaikala kwa mkono wa kuume.
Haiko mie Biblia, hapana mie, hapana mie.
Selon Biblia na mie sasa unipatie verse ya mwenye anaikala ku gauche kama ni nani. Mimi nakupatia mwenye anaikala yulu ya vyote. Tukamate Efesie. Wala anasema ngoja kwanza, anasema kwanza, anasema kaneno hapa kenye nasikia kanaluma kuroho, nasikia inaomba nimwambie kweli.
4:10.
Eske mbinguni kuko gauche na droite? 1 Corinthiens chapitre 15 verset 50.
Nero utaamini pasipo kuona si
Hautaamini pasipo kuona, tunaamini Biblia. Tunaaminiaka ndio Biblia. Tunaaminiaka Biblia bila
Ndio maana.
Okay, msikie. Eske mbinguni kuko gauche na droite? Okay, msikie sasa, msikie.
Musikie.
Basi ninasema hivi, atasio.
Bose musikie kwanja, pardon sana.
Ninasema hivi ndugu zangu, ya kwamba
Maneno ya butamu yenu.
nyama na damu Haziwezi kurithi ufalme wa Mungu wala kuoza kurithi kutokuoza. Hapa wanasema kule mbinguni hakuna vya kusema utaona hii mwili yenye kuko gauche wala droit yenye kuko droite. Kule kuko ce sont des esprits. Esprit anasema mgauche yake hii wala droite hii. Lile ni mawazo yako.
Amen.
Sema ni Biblia pana mimi.
Wewe njo kunasema kama ni Biblia manake na wewe ujue, kama ujue
Mwesema droite nani? Mimi nasema droite nini?
Gizi
Biblia unasema tumewakufundisha.
Inasema anakaa mkono wa kuume
ulitafsiri vile ndio ulitafsiri.
Okay, haleluya.
wa nani? Ndio nilisema.
Tuangalie sasa mwenye anaikala yulu.
Naangalia.
Ya vyote.
Tuangalie mwenye anaikala yulu ya vyote.
Vyote. Amen.
Ephésiens chapitre 4 verset 10 inasomeka hivi. Monsieur, Jésus ndio mwenye alikumbaka. Hata unasema nini, c'est Dieu qui Jésus qui t'a créé. Inasema hivi. Yeye aliyeshuka, aseme yule aliyetoka mbinguni. Yeye aliyeshuka ndiye aliyepanda vile vile juu ya mbingu zote ili ajaze vitu vyote. Biblia hapa inasema aseme ule mwenye alishukaka kukia okoa njoo mwenye tena alipandaka juu ya mbingu zote.
Yote.
Vedile mwenye iko yulu ya mambingu.
Siko kule ku droite
Ah.
Papa
papa.
Droite ya wapi?
iko kudroit, iko kupisase ndio
Sisi puissance ya Mungu kizi pale wanasema.
banakwambia uwe nani uume iko pouvoir,
Mimi naamini tena sikiliza
Problemu ya mjue mada
iko place ya
maandiko.
kama ni unaona problemu ya
pisase. Haleluya.
Amen.
Madiplome
mjue mada kama
Biblia inasema hivi, ule aliyeshuka njoo mwenye anaikala juu ya mbingu
mnazishindwa kwa jua msikilizaye maandiko.
Ngu zote.
zote.
Amen.
Alafu tuangalie eske Yesu ni Mungu wala?
kuonesha kisi kwa
Na ndio.
Eske Yesu ni Mungu wala?
Ndio.
Paske huyu anataka tuambia kama kuko Mungu mbalimbali. Sisi tunajua kuko Mungu mmoja.
Mmoja mimi namjua ule mmoja.
Wala. Na jina lake njoo Yesu Kristo.
Jinsi nasema
Inakupatia verse kwa kimya frère.
Alo, pardon kwanja, sikia
Kwa kimya.
ile Yohana
kwanja, pardon sana.
Inakusomea verse.
Ah.
Ya yemu.
Yesu hauyaandika yeye.
Oh,
Ya Mungu.
Hapa tunachanganyika.
Mungu wa Yesu hauyaandika yeye.
Hapa
haiko Yesu ndio Mungu.
Mimi niko Murani.
Ona, pardon kwanja, pardon kwanja, boss, pardon kwanja.
selo dini.
Pardon, pardon, tunafanya hivi.
Hapa mahubiri hakuna dini.
Hauyaandika Mungu wa Yesu.
Amesema sie mupatia Mungu wa Yesu.
Eske malangaje zake ushanipa yeye?
Msikie.
Kama yeye njoo Mungu,
Hakuna dini. Juu hapa kuko Waislamu,
Haleluya.
Mungu gani atakuwa na
Amen.
Wakatoliki,
Mungu?
Haleluya.
Watemwe.
Mama, mama, mama,
Amen.
Tunachangana.
samani mama. Biblia inasema wanawake wanyamaze kimya.
Tunachangana tuchomane dini ya Mungu.
Ukue kimya kwanza. Biblia inasema hivi.
Mungu wa Yesu, mwenye Yesu kama yeye njo Mungu, Mungu anaweza kuwa na mwingine Mungu.
Ana
Aone
Wapi ndio wanasema kwanza?
nipane jibu.
Hapana mon frère.
Pardon.
Pana jibu tutajibia.
Boss. Eh?
Pana jibu.
Mungu anaweza kuwa na Mungu mwingine.
Chunga pana jibu na sisi tunakuya. Pana hapana jibu hatuexplique.
Mungu anazumba mwingine
Haleluya. Mimi ninasema Yesu njoo.
Mungu.
Mais Yesu alisema
Wewe unakatala haiko Mungu. Twende kuvyako, twende kuvya Yesu. Wewe unasema
kwa tusome Biblia.
Wanasoma Biblia boss.
Nasoma
Sasa na sasa
Eh?
Biblia.
soma. Mwache.
Biblia ndio tusome.
Mwache.
Okay, Biblia inasomeka hivi.
Mwache.
Eh.
Mwache.
Papa wewe huyo nishapokea. Wewe nakupokea huyu alishamaliza. Hatutaenda vile.
Usate. Hapana. Twende pole pole.
Hatutaenda vile frère. Ah, tunafanya hivi kaka.
Twende pole pole.
Ava nipokee mwingine.
hauna moderateur ndio probleme
Huyu mimi niko
Wanamalizana kwa naona.
Yesu alitumiwaka ungetusaidia hata
moderateur. Sana maliza na wewe umeniambia eske Yesu ni Mungu na Mungu wa Yesu ni nani? Ngoja nikupatie jibu ya mwisho.
Halo, soma kwanza.
Réponse njoo hii frère. Eja chapitre 5 verset 20. Nasi tunajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja. Mwana wa nani?
Wa Mungu.
Okay.
haiko nani, haiko Mungu.
Ah.
Atande mama oh.
Simusikilize maandiko ishuke na muitafsiri.
Nasi okay, inasema nasi papa, ile ni confusion yetu tunaelewa hapa, maisha sikia wewe ndio usikie.
Mwana wa nani? Tena msinjo Mungu aone kwa fizimu unatupiamo.
Okay, inasomeka hivi.
Siwezi endea kuvyako, ndaendea kuvya Yesu.
Nasi tunajua kwamba sikia, tusikia sasa Biblia. Biblia inasemeka nini?
Yesu anaenda kwa Mungu wake.
Yeye alisema njoo baba, sikia sasa Biblia inasemeka nini frère?
Nyamaza boss, nyamaza usikie.
Nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja. Nasi ametupa sisi akili ili tumjue yeye wa kweli, ili tumjue yeye aliye wa kweli.
Wa kweli?
Nasi tuko ndani yake, ndani ya mwana Yesu Kristo. Huyu Yesu Kristo ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Ndio Mungu wa milele. Ndio Mungu wa kweli.
Sema tena.
Yesu tunauliza Yesu mu Yohana 20:17.
Wa kweli eh. Ah.
Yesu uko Mungu?
Anabakia na kaverse kamoja tu.
Si ndio Mungu nasema. Mimi nauliza. Tuulize Yesu uko Mungu ama hapana? Yesu atakataa.
Tusomee Yohane mwenye, tusomee.
Yesu yeye mwenye pale wanjo kunasema wakina Yohana wako ndio kunasema.
Chunga atusomee.
Okay, tunafanya hivi.
Atusomee na andiko.
Pardon, pardon.
Yohana mwambie.
Ule anaweza sema.
Mimi ninaona
Yohana mwambie.
Na mimi namsaidia, tuko ensemble naye.
20:17.
Moize.
Tuko ensemble naye. Jua argument kwenye iko haiko naye.
Ambia bale huyu hapa kwa.
Pasteur ukapima kusoma.
papa huyu ndio tuko naye.
Tuko naye, tuko naye.
Koma, wala huyu anakusaidia.
Tuko naye, tunasaidiana.
Anaweza leta tu, anaweza saidia.
Nina tuju tuko naye.
Yesu
Hata ndio tunafanya hivi. Pardon. Inaomba mimi sipendi cette fois-ci leo vya vitu yenye viko terre à terre.
Bajogeshe, jogeshe bakwe huku.
tunapenda watu waelewe.
Inaomba watu waelewe sawa. Mulinipatia
Njoo hapa, njoo hapa.
Nasikiliza.
pardon.
Mimi napita haniko kudini wala nini, lakini munilibere na mimi nipite kwanza, na nimesema neno moja.
20 disenti.
Hapana chunga.
Selo maandiko.
Ndio, musikie mama, musikie mama.
Biblia inasema mwanamke sherti
Sema vile.
Musikie mama.
kimya.
Si
Hata anakuwa kimya, mimi najua ile
Ni 20 disenti.
20:17 Yohana 20:17.
anakuwa kimya selo neno wa Mungu.
Njoo hapa.
Anaenda kwa Mungu wake.
Maze kama na nyamaza unauliza mume Usiwaze sijue
Sikia, ona master. Yohana
Pardon.
pesa.
Ngoja kwanza.
Kama sisikie maandiko mzuri, mimi nauliza
Mere.
Mere nyamaza kwanza.
bwanangu.
Ndio.
Mwanamke aikale kimya.
Kimya.
Kama hausikia mzuri, uliza mume wako, sababu mwanaume ndio kichwa cha nini cha nyumba, na mwanaume aliumbwa kwa mfano ya Mungu.
Wako ame. Cha nyumba.
Wewe Mungu ni ndani yako. Sasa tunajua mie niko mbavu, niko manake mie niko kitu kyake nitashwaka mwaye, ndio kwa maana wanasema mtu aikale kimya juu wewe njo vyote.
Pale unataka mwanzo tunajua Biblia.
Kama hanielewe mimi nakuuliza
Haruhusiwe.
Sasa sipo hivyo wanaume wenyewe wanakuruhusu.
sasa. Wewe kama wewe hakusikiliza maandiko mzuri, sharti nikuulize na mie hakusikia bien.
Pardon. Pardon, msikie pardon. Ava waseme verset. Pardon mama.
Ehe. Si kama mwanamke hasikie naulizaka bwanake. Ndio haujue maandiko.
Haleluya, pardon mama.
Amen.
Haujue maandiko.
Tunafanya hivi. Msikie. Pardon, kila mtu
Nye nye nye.
Nye.
atulie.
Nye nye nye.
Nye.
Nilisema hivi pardon.
Usikie.
Ava donc aba frère ba musulman wametupatia verset. Wanasema Yesu anasema anapanda kwa Mungu aliye Mungu wake na Mungu wetu.
Mimi napasha nyamaza vyenye viko bien, meme désordre ndareklame tu nauliza.
Na mimi nimesema niseme Yesu yeye sisi kuna sema vile hana Mungu, yeye tu njoo
Ehe, niko Katoliki.
Mungu.
Mungu.
Niko Katoliki 100%.
Selon Bible.
Yesu wetu ndio iko Mungu.
Selon Bible musikie sasa, pardon.
Alo, mjoge kwa nyuma, pardon sana.
Pardon.
Mushaka bosi, mushaka nyanga magoti.
Ah, pardon.
Mjoge mjoge kwa.
Hey, samahani.
Voyez?
Ona, ona gisi ona, ona.
Unakanyanga sasa madhabahu.
Haleluya. Nero ile verset yenye wametupatia mie nimepana na mie verset yangu, mwache niseme hiyo. Nisome hapa sasa, baseme tena kama watakuwa na neno.
Ushakanyanga Yesu, ushakanyanga Yesu.
Sawa, inasomeka hivi.
Mjoge kwa nyuma, mjoge nyuma.
Mufrase banasema hivi. Mais nous savons aussi que le Fils de Dieu est venu et qu'il nous a donné l'intelligence pour que nous connaissions le Dieu véritable.
Mkatoliki mwakusikiliza maandiko.
Musikie.
Eh.
Et si nous appartenons au Dieu véritable par union à son Fils. Son Fils Jésus-Christ, il est lui-même le Dieu véritable et la vie éternelle.
Même les dieux, mais amen.
Mere, acha tuingize na sisi swali.
Amen.
Wanasema Jésus, il est lui-même Dieu
Même
Unakamata maandiko,
véritable et la vie
lui-même.
twende maandiko papa.
éternelle.
Lui-même, amen.
Twende maandiko.
Alléluia.
Kamata.
Wanasema le Fils.
Papa.
Lui-même.
Swali yangu moja kwanza.
Eh, question.
Acha swali yangu moja tu.
Eh.
Yesu alipofariki alisema Eloi Eloi lama sabakatani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniacha?
Nilipoza ile question.
Sasa kwa nini Yesu tena ni Mungu?
Na pourquoi maandiko?
Aliliaka. Okay, pardon.
Pourquoi maandiko wanasema hivi?
Pardon.
Bosi, mjoge kwa nyuma, pardon, kwa mwende kule
Mie ndio wameuliza.
Papa, tutoshe kwanza vya vina maana.
msikie nyuma kwanja. Ya maana wapi? Ile viko kwa na maana kusikia.
Haleluya.
Hivi havina maana.
Wacha nipane jibu papa. Haleluya.
Moya bila kuelewa kutafsiri ndio utaimba.
Mie ninapana jibu sawa. Kama Yesu alilia, Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniacha?
Kama hautaelewa, kama huko tai hautaelewa.
Vipodozi hapa mweshere mweshere.
Eske kama Yesu ni Mungu, eske Mungu anaweza lia kwanza? Tuanze kulia. Eske Mungu anaweza lia? C'est ça la question, non? Tukamate Esaïe.
Eh.
Tufate Ezai
Mie.
Esaïe chapitre 42 verset
Esaïe.
Mie.
13.
Soma pastor.
Niko hapa.
Tumekuja na Yesu.
Eske Mungu anaweza lia?
Aha.
Inasomeka hivi. Kuanzia kwa verset 8. Mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitaupatia mtu mwingine wala sanamu ya kuchonga.
Amen.
Sifa zangu. Tuanzie hapo kwa verset 13. Inasomeka hivi. Hapa biko natabiri juu kukuya kwa Yesu. Inasomeka Bwana atatoka kama mtu wa uhodari. Hapa wanasema ule Bwana atakuya kama nani?
kama mtu wa uhodari,
Kama mtu. Hapa chini wanasema ataamsha uwivu kama vile mtu wa vita. Hapa wanasema ataonesha wivu. Hapa chini wanasema atalia. Ndio atanyanyua sauti yake vile vile.
Amen.
C'est-à-dire ule mwenye atakuya kama mtu atafanya nini?
ule mwenye atakiaka sawa mutu
Atalia.
ule ye Mungu
Yaani kama huyu wanasema ule Bwana
Ye Mungu atakuya musura ya mutu.
ya mutu na atalia na kweli
atakuya atafanya nini? Atalia.
Sasa maandiko yanatuambia hivi.
akakuya akalia.
Atalia.
Maandiko yanatuambia hivi. Tukamate Jean 3:16. Quand on nous dit
Ah, biko kumumoya bosi, pardon
Pardon.
hapana.
Est-ce que
sana kwanja.
Chunga.
musulman shaenda?
Abaya kufika hapo.
Musulman haiko.
Asisema tusimuime.
Musulman haiko. Amen. Wakati wanasema car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son fils, il ne s'est pas donné. Ye salipendaka ulimwengu akatosha mwana wake wa pekee. Na nyuma pale wanasema mwenye atamcroire asipotee. Na tukakamata hapa ku 18 wanasema celui qui croit en lui ne peut juger Mais celui qui ne croit pas est jugé. Parce qu'il a, banasema nini? Parce qu'il n'a pas cru au nom du Fils unique de Jésus, de Dieu plutôt. Na ule Fils unique walitupa dunia nani? C'est Jésus, non? Ce n'est pas Dieu qui s'est envoyé lui-même.
Okay, merci. Turudie mu verset. Haleluya, turudie mu verset.
Ndio.
Musikie pardon. Amekamata Jean chapitre 3 verset 16, sawa? Kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu akatoa mwana wake wa pekee ili kila mtu akimwamini asipotee apate uzima wa milele.
Ulimwengu. Wapeke. Lele.
Atande.
Ile verse umurepondre kwa yenye ulisema.
Mi napenda tuende selon Bible, sawa?
Ile tu. Ndio.
Turudilie mwa ile verset musikie.
Mary anasikia nini ojest?
Pardon.
Vishaluma muroho wetu na waambie.
Mama. Mama, mie nilisema niseme mwanamke akuvala pantaloni mbaraga. Vile ndio nilisema.
Ha? Alo. Mwandanza chisomo nukule kwa sie tu nani? Ah.
Wende cha chisoma hapo pale
Alo.
Nilikuwa hapa mama, hakutakuwa kusema hapana.
Wapinga Kristo wamenda kwe.
Hata na maandiko ya pantalo kwa mwanamke tunaelewaka mubaya.
Nimba
Biblia inasema mwanamke asivale mavazi ya nini?
ya wanawake ume.
Ya mwanaume, na mwanaume asivale mavazi ya
Ame.
Ya
mwanamke.
Wapadiri wanavala marobe.
mwanamke.
Sababu ya nini? Sababu ya nini? Mwanamke alitokaka mumbavu ya mwanaume. Mie niko nini? Niko photocopy.
Mwanamke
Maanake niko chombo chenye kilitoshiwaka mchengine.
cha mwanaume ndio. Ame.
Hii ndio original. Mubaba ni original. Na mwanamke ni nini?
Si.
Ni pirate.
Ni pirate.
Wanaume oye.
Ame, ame.
Sasa hatueleweke maandiko mzuri. Usipokuwa tai hautaelewaka maneno ya Mungu.
Ame.
Na hii Biblia si hapa tunenea weza kuisoma, lakini kuitafsiri ni
Okay, tunafanya hivi pardon. Pardon, tunafanya hivi.
Nomba Roho Mtakatifu.
mbalimbali. Sasa kama hautaielewa na sanya bana itafsiri, kama hauko mtoto wa Mungu hautafikaka mbinguni.
Mimi nilikuwa napenda tusaidiane pardon. Haiko maneno ya kusema sema. Hapa verse ya mwisho
Ame, ame.
Na Yesu Kristo saliendaka aliambia kama mitume, utamwanga mchele katikati ya magugu.
nilisema hivi. Pardon mama. Pardon mama. Pardon mama. Pardon mama.
Mwanyani wa Mungu ataelewa, mwanyani wa
Ame.
Pardon.
Mungu hatasikia patana nuwai hata moya.
Sie tunajua mwaba muko deja mtu wa Mungu iko nasikia.
Na mwenye tabakiaka tabakiaka tu, na mwenye taendaka taendaka.
Paske Yesu anasema ali kondoo yake inasikia sauti yake na inashimama inamfuata.
Ndio.
Kama mtu anavala pantalo iko kusema mtu ni mbaraka.
Alafu ndio ile kwa Yesu tu wanakuwaka hapa.
Hapana.
Merci beaucoup. Okay.
Hamsikiaka njoo mzuri.
Haleluya.
Amen.
Tunafanya hivi.
Mimi naregretaka mie juu babangu akunisomesha, mimi nilishindwa kudiplome.
Nimepana verse ya mwisho. 1 Jean, msisahau wake. 1 Jean chapitre 5 verset 20.
Kwa kuelewa maandiko bien. Oh.
Inasomeka kwamba ule
Mwana ndio. Mere beba hapa, beba, beba hapa pardo kwa fuyo huku.
mwana ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Vedire Mungu ni mmoja na jina lake ni nani?
Ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Ule mwenye alikuja kama mwana, yeye ndio Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Lele.
Deuteronome chapitre 6 verset 4 inasema kwamba Israeli, Mungu aliyeumba mbingu na dunia ni moja na jina lake leo njo Yesu Kristo.
Moja. Ndio.
Maana ya kusema Yesu Kristo ni kusema Yehova Mkombozi. Vedire zamani walikuwa wanamuita mo Yehova Pwetre.
Ndio.
Me wakati alikuwa akivala mwili, anakuya mdunia akakuwa mkombozi, Jehova Sauveur. Na leo ile Jehova Sauveur ndio wanaita Yesu Kristo. Wafilipi inasema kwamba Yesu anakuwa na jina inayokuwa juu ya majina yote.
Yote
Vedire jina iko yule wa majina zote ni nani?
ni Yesu.
Yesu Kristo. Vedire kama Yesu yuko na jina iko yule wa majina zote, yeye ndio Mungu wewe.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kila mtu mwenye iko hapa mwenye alibatiziwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mwenye alikubatiza c'est sorcier.
Hayakabatiziwa
Wewe utakufa, unahukumiwa. Maana Biblia iko wazi. Biblia njoo hii, mnipatia mfano ya mwenye alibatiziwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Hakuna.
Ule kumshumusha umumatiza anasema tumwafanye mataifa wote kuwa wanafunzi wangu, tukiwabatiza kwa jina la Baba
Ehe. Na la Mwana